Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika channel yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya. Leo nimekuletea somo ambalo litakuwa na faida kwako wewe ndugu yangu Muislamu mwenye kuathirika na maradhi haya na yule ambaye yeye ni mtabibu ambaye watu wananufaika kupitia yeye. Namba zangu za simu ni 0792093375 na namba zangu za contact ambazo utanipata lakini sio kwa WhatsApp ni 07 36 58 89 97. Naam. Kwa hivyo ndugu yangu, ikiwa kama ndugu yako ana shida na tatizo ambalo la hedhi, kwa maana yeye anapatwa na gonjwa la hedhi lakini anatembeza sana, unaona tatizo lile kama hedhi ikimwanza leo mpaka inachukua mpaka miezi miwili miezi mitatu haikomi, lakini pia ikimpata inawezekana baada ya siku 15 tena narudi tena, kila baada ya siku 15 narudi tena, yani haichelewi kwa ufupi. Sasa unataka ndugu yako Muislamu umsaidie ili ile tatizo la hedhi liondoke. Unajua tatizo la kuendesha kila kama miezi miwili mpaka mwanamke anaishiwa na nguvu zote, anaishiwa mpaka yani hali yake inakuwa hali mbaya. Hilo ni gonjwa hatari. Sawa ndugu yangu? Kwa hivyo namna ya kuweza kumsaidia ndugu yako, dada yako, shangazi yako, mama yako au mamako mdogo au wote ambao waliokuzunguka hapo, Muislamu mwenzako, hata kama yule sio Muislamu lakini unaona ana tatizo kama hilo, ndugu yangu nakushauri msaidie. Na namna ya kumsaidia ndio hii njia ambayo nakufundisha hapa. Kwa hivyo ndugu yangu, usije ukaipata hii video ukaacha kuisambaza. Isambaza, kwa sababu tatizo hili la hedhi linawasumbua wengi, linawatesa wengi katika wanamama, linawatesa wengi katika dada zetu, linawatesa wengi katika shangazi zetu. Wote wanahangaika na wana matatizo juu ya gonjwa hili la hedhi. Kwa hivyo wewe ukipata, baada ya kutumia, wasaidie na watu. Kama wewe mtabibu umeipata hii video, alafu lichukue hivi visomo ambavyo nilivyokuwekea hapa, ili usipate kuhangaika. Nimekuwekea hapo, yani kwa maandishi utaandika mpaka pale wewe utakaporidhika, sawa? Alafu wasaidie na wengine, usiwe mwizi wa fadhila, kwa maana ukishapata wasaidie wengine. Mimi natoa kwa ajili ya kusaidia watu, na wewe pia ukishapata wasaidie wengine. Andika hii. Baada ya kuiandika, andika vizuri kwa kutumia zafarani na miski na maji ya waridi. Baada ya kuandika hivyo, ndugu yangu, mvishe mtakiwa avae, lakini una uwezo pia ukaandika. Baada ya kuandika pia ukampa anywe. Baada ya kunywa ukaandika nyingine ukampa afanyeje, awe nayo, kwa maana mvalishe, mvishe mkononi. Unaweza ukamvalisha, mvishe mkononi, mwambie avae. Lakini pia ukiona mkononi itamsumbua, avae shingoni. Lakini pia ukiona inamsumbua, basi mvalishe kiunoni, sawa? Au mwambie tu akavae mwenyewe, mtengenezee, mpe akavae mwenyewe, sawa ndugu yangu? Kwa hivyo hili ni talasima ambalo la ajabu ambalo ukiliandika linakata hedhi, na hii ni mujarrab kabisa ndugu yangu. Lakini pia baada ya kuandika usisahau kitu kimoja. Baada ya kuandika hizo herufi za juu, alafu utakuwa kuandika Khatam Suleimani. Baada ya kuandika Khatam Suleimani, hapa chini hapa kuna aya wakila ya ardhi ibli maaki wa ya samai aqli wa qidha almau wa qudhiya al-amru wastawat ala judi wakila bu'da liqaumin zalimin. Alafu hapa kuna Allahumma iktu idama min farji. Hapa min farji, hapo fulani unaandika jina lake, binti fulani pia unaandika jina lake, hapo fulani unaandika jina lake, binti fulani unaandika jina la mama yake, sawa. Alafu anasema wallahu hakul wakil. Hivyo ndivyo utakavyoandika. Ukimaliza unaweza kaandika mbili, moja akunywe na moja avae. Ndugu yangu, damu itakoma biidhnillahi tabaraka wataala. Na kama unaona wewe ambaye umesikiliza na hauna uwezo wa kufanya kazi hizi, tuna uwezo wa kukufanyia sisi, alafu tukakutumia huko ulipo. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.